Bila shaka ni kisa cha kusikitisha na kukasirisha. Mtazamaji, baadhi ya wahubiri wamekuwa wakiripotiwa kuhusika katika visa tofauti vinavyokwenda kinyume na maadili ya jamii. Katika vitendo hivyo, wahubiri hao wanaonekana kusahau kuwa wana jukumu la kuongoza jamii kwa mfano na katika njia inayofaa. Baadhi ya wachungaji wamekutana na Tume ya Uwiano wa Taifa na tulipata fursa ya kupata kauli zao kuhusu kupungua kwa maadili kanisani. Nicholas Wambua ana taarifa kamili.
Ngina.
Ngina umite va?
Ndaikoni.
Thomas Wahome wa kanisa la Helicopter Ministries. Katika habari zilizoibuka, inadaiwa kuwa alihusika katika ajali tarehe 24 mwezi Juni katika kaunti ya Nyeri na kumuua jamaa moja anajulikana kama Geoffrey Mwaniki. Familia ya Mwaniki ilisimamisha kesi ya jamaa huyo mahakamani baada ya mkutano na kasisi Wahome. Inaaminika kuwa familia hiyo ilipokea hongo kutolalamikia mkasa huo. Katika kisa sawa na hicho, tuhuma zinamwandama mhubiri James Ng'ang'a wa Neno Evangelism za kumgonga Masinjeri mwezi Juni na kumuua. Lakini kufikia sasa Ng'ang'a hajakamatwa licha faili kuwa mbele ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Wawili hawa ni picha nzima ya matukio yanayohusisha mhubiri siku hizi.
Most of them wana mislead community kwa sababu wengi pale ni wale ambao wanafanya hii kwa sababu ya kutafuta pesa, lakini wanatumia jina ya Mwenyezi Mungu kuiba ama kukoni watu.
Watu wa Mungu wamekuwa na wakati mgumu kuelewa kiongozi wa ukweli katika kidini na katika kila kiujamii, mambo ambayo wanaweza kufuata.
Bila shaka maadili mema ni msingi wa jamii iliyo na mwelekeo, lakini kwa madai haya wanayolimbikiziwa wachungaji, basi huenda kizazi kijacho kikajipata taabani. Ni huzuni kuu kuwa wale wanaofaa kuwa wanaipa jamii mwelekeo wa maadili mema ndio wanaokwenda kinyume na maadili hayo. Lakini viongozi wa kanisa la Kievangelisti wamesema kuwa kuteleza sio kuanguka.
So if that isolated case, all right, is magnified more than the good work which is going on in the community, in a nation, then honestly speaking, we need to check what are we saying.
The devil must be defeated. So wherever he is, we must work very hard to ensure that God helps the people of the cloth to be righteous.
Ingekuwa vizuri wa Kenya wajue kwamba kama kuna mhubiri mmoja amefanya vibaya, si wahubiri wote, na achukuliwe huyo kama binafsi na amejaribiwa na majaribu ya shetani. Binadamu wote ni sawa.
Sio mara ya kwanza kwa vyombo vya habari kuangazia tabia hizi za baadhi ya wahubiri, lakini hata ingawa wanasema kuwa ni kuteleza, nafasi yao katika jamii inasalia kuathirika kwa madoadoa. Nicholas Wambua, KTN News.